Pesa mnayomsaidia kuikusanya inaonekana. Na kwa Dar es Salaam pesa hiyo inaonekana zaidi. Leo tuna ujenzi wa barabara za mabasi ya mwendokasi. Tuna kutoka hiyo kuja mpaka pale Moroko, Moroko mpaka Mwenge kilomita karibu 15 kasoro. Tuna kilomita 4 za kutoka Mwenge kwenda mpaka Ubungo kwa maana Samuel Juma Road. Tuna kilomita zingine tena zinazokwenda mpaka Tegeta. Huo ni ushahidi kwamba taifa linakusanya kodi lakini zinakwenda kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo tukisema tax for the people, of the people, by the people, hii ndio maana yake. Kwa hiyo naendelea tena kupongeza sana kamishna kwa sababu unamfanya rais awe na confidence ya kutekeleza miradi katika taifa lake. Lakini zaidi pia juzi juzi hapa mmeona tumezindua reli, train ambayo inakwenda kwa kasi. Zile zote ni kodi. Na leo tuko Dodoma, watu wanakwenda kwa masaa 3. Lakini wiki moja iliyopita umesainiwa tena mkataba wa roti nyingine inayotoka Uvinza kwenda mpaka Burundi kilomita 282 kwa si chini ya trilioni 5 plus. Sasa pesa hizi ni pesa za Watanzania, lakini zitakujaje? How are we mopping it? Manake ni wewe Commissioner General ndio umeaminiwa sasa kwamba zichukuliwe, ziwekwe kwenye kapu moja, zirudi tena kwa wananchi kwa maana ya utekelezaji wa miradi. Na hiyo ndio falsafa ya dhati ya serikali. Any government must aggregate people's demands. Na demands za watu ni miundombinu, infrastructures. Lazima kuwe na physical infrastructures zinazoonekana ili kuimprove physical capital. Na lazima wananchi wawe na financial capital nzuri ili kuimprove people's livelihood. Na wewe ndio umekabidhiwa jambo hilo. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tumpigie tena makofi mengi sana. Ni muhimu kwa Watanzania kudai risiti wanapofanya manunuzi. Lakini ukweli usiopingika, imefika wakati risiti kuidai imekuwa kama ugomvi. Sasa nafikiri tuendelee kuweka elimu zaidi kwa wafanyabiashara na wanunuzi kwamba kupitia kudai risiti na kukata risiti ndipo pesa ya serikali inapoonekana. Lakini pia tutoe elimu zaidi. Mlipa kodi ni nani? Ni mfanyabiashara, ni mnunuzi au ni nani? Tutoe kodi hii elimu zaidi ili angalau iweze kufika kwa watu wengi, kwamba mfanyabiashara unaweza kwa wakati fulani unaweza kuwa agent wa kutukusanyia kodi, lakini kuna nyakati pia unaweza kuwa mlipaji. Sasa unapokusanya kale kahela ka serikali unakuwa mwaminifu ili kakafanye kazi ya serikali. Lakini jambo nyingine pia kujiepusha na vitendo vya ukwepaji kodi. Lakini jambo nyingine kulipa kodi sahihi. Sasa hawa wafanyabiashara wote walioko hapa, waliokuja hapa, tumeita lile kundi moja la waliofanya vizuri. Na naomba tujipigie makofi mengi sana. Lakini elimu yoyote ili message iweze kupenya vizuri, lazima kuwe kuna makundi ya ulinganishi. Lazima tufanye comparative study. Lazima wawepo watu wanaosema hawa ni role model. Kwa hiyo hapa leo tunazungumza na kundi hili moja lililofanya vizuri.
TUTAPAMBANA NA WANAOFANYA MAGENDO. Mkoa wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa una vipenyo vingi. Tuna Kunduchi, tuna Mbweni, tunaenda mpaka Pwani, Nyamisati. Kote huku ni maeneo ambayo kuna kutokuwa na usawa katika kulipa kodi. Nashukuru tumekuwa tukishirikiana, lakini tutaendelea kupambana kuhakikisha hakuna wanaoleta magendo. Lakini tumekuwa na dumping katika mkoa wa Dar es Salaam, dumping ya mafuta ya kula, mafuta ya nishati. Yote haya ili tulete usawa, lazima tuendelee kupambana nayo. La pili ninalowaahidi wafanyabiashara, tutaendelea kuleta utulivu wa biashara katika mkoa wa Dar es Salaam. Hatuwezi kukusanya kodi kwa nguvu.
Lazima kuwe na utulivu wa biashara, utulivu wa kukusanya kodi. Kwa ushirikiano tunaopata kutoka kwako, kutoka na kwa wengine, tutaendelea kusimamia utulivu wa biashara na usimamizi wa kodi. Hii haina maana ya kwamba uwaache ambao hawalipi kodi. Tunazo sheria, utulivu kwa wale wanao comply na sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaendelea kurahisisha ulipaji kodi kwa kuimarisha mifumo ya usimamizi wa kodi. Tuna mifumo ambayo Mheshimiwa Rais ametuwezesha. Tumeanza na mfumo wa New Tansis, umeanza tarehe 20. Leo hauna siku nyingi, haujafikisha mwezi. Kumekuwa na hiccups za hapa na pale, lakini nayo furaha kwamba mgeni rasmi, mfumo unaenda vizuri na tukistabilize utarahisisha sana biashara kwa wanaoleta mizigo ndani ya nchi yetu.